Tena bora hata ulivyosemea hivyo kunisimanga makanga na hivi viatu hapa. Shoga yangu wewe kwenye shughuli hukuntunza viatu. Udugu wangu yule wa faida, huyo unayemuuzia rasta ndo ananiazimaga viatu. Kwa hiyo hapa usinione naenda kuazima na viatu shoga yangu. Kwanza unaenda kwenye shughuli yake na ugomvi naye. Yaani hapo nachoona tu ni kumuonesha sura yangu tu basi. Hizo masuala ya zawadi nitamtunza siku nikipata hata kama
Subiri. Kikao na wai umenikumbusha. Naondoka haraka haraka, nisubiri kwa kakaangu.
Penzi nitaufariji moyo. Tantalila
Umeingia ndani saa ngapi?
Kwani hujaniona hapa nikipita?
Ningekuwa nimekuona ningekuuliza.
Ina maana ya kwamba mimi ni gogo au labda ni kivuli naweza nikapita hapa na siku kuto kuniona na ukiwa umekaa nje.
Basi anyway. Uliniambia ukirudi nyumbani tutaongea.
nitamkufuru Mola, unajua.
Ngoja kwanza nikupatie. Kunywa basi na supu hata kidogo. Vipi, ni tamu? Sure. Yaani najua sita kwa jigani. Imechukua muda mrefu sana mimi kupata wewe.
Unajua kila kitu kinaenda mipango. Alafu mipango yenyewe Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo ndio muda sahihi Mungu anakuwa amepanga.
Najua ni mwanamke mrembo sana. Yaani kila nikikuona moyo wangu unafarijika.
Mimi mwenyewe nafurahi kuwa na wewe.
Nakupenda sana. Basi unaweza ukaenjoy.
Oh, ah, ah. Umenipa donda ndugu, donda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. Unajua umenipa maumivu sugu, maumivu sugu.
Umefuata nini huko?
Pata wewe kwanza jana usiku huko nyumbani, umelala wapi?
Mambo kama tutaongea nyumbani. Naomba rudi nyumbani tutakuja tuongea.
Yaani uko na huyu hapo unaniambia niende nyumbani. Niende nyumbani wapi? Mimi nimekufuata wewe.
Ndio. Umemleta mpaka hapo kwa shilingi ngapi? 5,000. Panda pikipiki.
Nafika tena unaniambia nirudi nyumbani. Uko na huyo malaya wako hapo.
Panda pikipiki tutaongea nyumbani. Bro, unalipa namba? Hapana. Basi shika hii hapa. Naomba namba yako nitakutumia.
Unajua umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote, sababu ya kukupenda we. Ah, sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka, maana kukupenda wewe sichoki. Ah, najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, maana najuaga nilijipa imani mwenyewe, ipo siku tanithamini.
Kwani yule uliomfuata kule kuongea naye ni nani?
Ni dadangu tu ana mtindo wa kunifuatafuata kila ninapoenda. Sijui labda pengine ananichukia, sio na mimi ni mtoto. Sema achana naye.
Alijuaje umekuja huku mpaka amekufuata mpaka amefika huku ulipo?
Itakuwa marafiki zangu wamemuelekeza, maana mimi huko nafahamika. Kwa achana naye bwana baby, kipiti.
You mother bar on the beat.
Oh yeah. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Oh, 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 oh. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi Enye kujua matunzo.
Nakuona bwana kama bado unaendelea kukasirika na yale mambo. Samahani kidogo kama kuna kwa mambo nitakuwa naingilia kuhusu issue yako niliyoiona pale na jamaa. Kuna kitu kimoja nataka nikusaidie. Yaani unatakiwa urudi katika hapi yako. Kweli alikuwa amekukosea, lakini mwisho wa siku pale palikuwa barabarani. Sawa? Kuna muda itabidi uweze kuvumilia kitu. Yule jamaa kwani nini alikuwa amekifanya kwa muda ule? Mimi sikuelewa kabisa ulivyoniambia nikupeleke, nimekupeleka, lakini kuna kitu nimekiona pale.
Basi tuacha nayo shaisha.
Sasa
Naumia moyoni lakini najikaza. Yaani inauma lakini kitendo ulichonifanyia sio kizuri kabisa.
pole sana ndugu yangu. Lakini bosi, unajua sometime tuko tunataka twende sehemu kama zile, unakuwa kidogo unashusha mudi. Wewe utakuwa ukifika pale uongee katika hali fulani hivi. Najua ni ngumu sana kuvumilia. Lakini kwa tukio tokea pale ilikuwa ni udhalilishaji. Ona pale kufanya kukufukuza kiasi kile. Je, vipi mimi ningekopo nimeshuka na ushanigea nini ningekopo nimekushusha na ushanigea pesa na nimeondoka? Ina maana ungerudi kwa mguu mpaka huku?
Wewe huwezi elewa. Yaani huwezi elewa. Ndio maana nakwambia basi tu achana nayo. Na unajua nini Hendrik?
Ndio.
Kuna issue nataka nikupe.
Ah, ndio mimi ninachokupendea hiko. Kwa katika hali yako bwana. Kwa kidogo unanuna nuna so hivyo bwana. Mimi na wewe watu wazito sana bwana. Sawa tajiri. Okay, poa basi baadaye.
Ila baadaye nataka uje unichukue unipeleke dukani kwa niende kununua.
Ndio. Ah, okay poa, haina shida. Wote nicheki.
Basi poa.
Ah, poa basi baadaye.
Run to the mountain. Oh, oh, ah. Umenipa donda ndugu, donda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. Unajua umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote, sababu ya kukupenda we. Ah, sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka, maana kukupenda wewe sichoki. Ah, najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, maana najuaga nilijipa imani mwenyewe, ipo siku tanithamini, ila haukuwa nafasi yangu wewe, naamini haukuwa fungu langu wewe. Kungoja yote kwa nini leo? Moyo wangu mi ninaupanda mie, sitapunguza mapenzi, kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo, sitapunguza mapenzi
Kazi.
siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo. Tantalila.
Umeingia ndani saa ngapi?
Mbona hujaniona hapa nikipita?
Ningekuwa nimekuona ningekuuliza.
Ina maana ya kwamba mimi ni gogo au labda ni kivuli naweza nikapita hapa na kuto kuniona na ukiwa umekaa nje.
Basi anyway. Uliniambia ukirudi nyumbani tutaongea.
Mimi nina mazungumzo naye. Tuna mazungumzo yote.
Kule nikokukuta umeniambia ukirudi nyumbani tutaongea. Sasa hivi unasema kwamba huna maongezi na mimi. Unachokiongea unakielewa?
Nikirudi tutaongea.
Ukirudi tutaongea, ukirudi tutaongea, umeniambia kule ukirudi tutaongea. Sasa hivi tena unaniambia ukirudi tutaongea. Kweli? Mimi ndo kunifanyia hivyo? Unaninyanyasa. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia huo unanifanyia mimi. Unanifanyia mambo gani hayo? Unaninyanyasa. Yaani unanitia uchungu. Unanifanya nione ndoa chungu. Unanifanya chote kukujua katika maisha yangu. We mwanaume, mbona unanifanyia hivyo? Kosa langu mimi ni nini? Kukupenda?
Naamini haukuwa fungu langu wewe.
Yaani mwanaume Ukai nyumbani, wewe ni kuja tu na kuondoka. Yaani unafika tu na kuondoka, unabadili nguo unaondoka. Kwa hiyo hapo umepafanya kama sehemu yako ambayo unatuzia nguo, ukishafika unavaa unaondoka. Yaani hunithamini, hunijali. Naumia sana katika moyo wangu. Naumia mno.
Sitapunguza mapenzi.
Nashukuru. Ila naamini ipo siku utakuja uamini maneno yangu.
Najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, maana najuaga nilijipa imani mwenyewe, ipo siku tanithamini, ila haukuwa nafasi yangu wewe, naamini haukuwa fungu langu wewe.
You must bar on the beat.
Oh yeah. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata
Bana, sikia. Chukua unachotaka.
Nyingine hii hapa, hii leo ni nzuri pia, kutoka matoleo mapya yeah.
Jamani, nzuri.
Kutoka design mpya
Ni nzuri sana, nimeipenda.
ya na kibao nyingi.
Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Mwenzenu nyuma nilidanganyika kwa jimama, ikanijaza kwa sana, sindo nikaona hili ndo mama, nilizama pasipozamika, ona nikadidimia.
Karibuni sana, maana umefika katika wakati mzuri sana.
Asante.
Kuna mzigo nimeutoa Dubai, China, ni kitu kipya kabisa.
Oh yeah. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Oh, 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 oh.
Hii ni nguo mpya kabisa, alafu ni brand new, yaani imetoka sio muda mrefu.
Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo.
Na mimi hiyo ukivaa pia itakupendeza. Vipi, umeipenda?
Mwenzenu nyuma nilidanganyika kwa jimama, ikanijaza kwa sana, sindo nikaona hili ndo mama, nilizama pasipozamika, ona
Hii hapana, sijaipenda.
Iko grey grey sana. Labda tutafute nyingine.
nikadidimizika, ila sikujali, nilijipa moyo mbele ya safari, nilijipa moyo.
Umeona hiyo? Wewe ni mweusi na ukiwa rangi nyeusi na nguo nyeupe, kitu ambacho kinakaa sana. Na sio hiyo tu, nilileta nguo aina nyingi sana. Kuna hii hapa nguo hii nyeusi. Hapana, ah, sio mbaya, lakini unajua sisi wapi?
Chagua ambayo utakayoipenda, mimi nita nani. Hii nzuri.
Kweli.
Au unaonaje?
Acha niseme, maana yamenifika shingoni, nakosa umeme, amani sina moyoni, sijuti kukufahamu, najifunza mengi.
Hii hapa. Shilingi 18,000 mimi nitawafanyia. Kwa sababu mmetoka huko ng'ambo, mmekuja mpaka hapa Twiga. Haina shida, mimi nitawapatia hii nguo kwa bei nzuri sana. 18.
Vipi, utanipa namba?
Sisi tumekamilika kila kitu. Wewe lipa tu kwa namba.
Sasa fungie.
Nyuma nilidanganyika na chimama likanijaza kwa sana sindoni.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Rembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, so moyoni umekwambia siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe. Nakufeel unanifeel in your real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi baby uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi.
Unajua nini mke wangu? Kufanya mazoezi panaimarisha sana mwili na panazuia kupata magonjwa nyemelezi.
Yaani kweli mume wangu, unajua tangia ile nimeanza kufanya mazoezi. Uwe, sasa hivi yani hata sijisikii mwili kuuma wala hata vimigonjwa gonjwa hivi hata sivisikii kama vinanyemelea. Asante sana mume wangu.
Usijali. Na kitu kingine nachokupendea kwamba wewe una moyo sana kujituma.
Mimi nakupenda pia mume wangu.
Naona vitu vingi sana unafahamu, unanifurahisha. Sasa naomba mimi turudi nyumbani, maana kuna sehemu nilikwambia nataka niwahi kwenda. Naona mida hii ndio mida yenyewe imekaribia, si ndio? Naomba tutangulie wote nyumbani, nijiandae niweze kwenda.
Ushaanza mume wangu.
Nini sasa?
Ah bwana wewe, safari safari za kupona mimi sipendi.
Sasa ndio mipango ya hela.
Aya sawa twende, ila sijapenda bana.
Uko na tabia za kupendeza roho, Tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Rembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. So moyoni umekwambia siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe. Nakufeel unanifeel in your real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi baby uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi.
Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo.
Belinda, kwa nini unanifanya mimi kuwa kama mtoto mdogo? Kwa nini unaniumiza moyo wangu?
Shevani mpenzi wangu, nimefanya nini tena?
Unataka kuniambia kwamba hujui kosa lako ni nini? Hujui mpenzi wako umemfanyia nini? Yaani kwa nini lakini mpenzi wangu unaamua kunifanyia hivyo? Hemu acha mimi kunisumbua akili. Acha kuniumiza mimi akili. Kwa sababu mimi nakupenda, si ndio? Nataka uniambie uliyekuja naye pale dukani ni nani?
Ah, kumbe kitu chenyewe ndo hicho. Muda wote unazunguka unazunguka, nikajua kitu kikubwa, kumbe chenyewe hicho. Sasa mpenzi wangu, yule mtoto wa babangu mkubwa amekuja likizo kutembea. Si unajua tena sasa hivi likizo zishaanza. Yule ndugu yangu.
Kwa nini hukuniambia mapema? Alafu unajua mwenyewe nilikuwa nimepanic. Ukicheki mwenzako mimi na karoho kadogo.
Usijali mpenzi wangu, siwezi kufanya chochote cha kukuumiza. Nakupenda sana, siwezi kukuumiza. Na najua mwenyewe unavyonipenda. Na mimi hali kadhalika vile vile nakupenda.
Kweli? Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini naomba pia na mimi unilindie heshima, walau usije tena ukanichicha au ukaniumiza, kwa sababu unajua mimi ninapokupenda. Yaani moyo wangu upo kwako, yaani nimewekeza moyo wangu mzima. Unajua kitu kimoja mpenzi wangu, kitendo cha kuwekeza moyo wangu kwako na wewe ni sawasawa na moyo wangu upokee kwa moyo wako wote. Usiruhusu moyo wangu mimi ukaumia. Ukiruhusu moyo wangu mimi ukaumia, mimi ni mwoga wa kulia ujue kama sherukani eh. Kidogo tu machozi kibao.
Naelewa mpenzi wangu, ndio maana nakuahidi sitofanya chochote cha kukuumiza moyo wako.
Nakupenda.
Mimi pia.
Valentine, would you be my Valentine? Would you be my Valentine? Would you be my Valentine? My Valentine. Would you be my Valentine? Would you be my Valentine? Would you be my Valentine? Uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo baba yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi.
Oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh, sisemi.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho.
Sauti yako nikisikia pia natulia, yani puuzi hasira nazo.
Rembo wako ulininasa roho,
Siku ya kwanza kukuona kwa macho.
enta moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.
And I feel you in my air when I breathe.
I see you in my dreams when I sleep.
Nimekuweka mwenyewe. Haya, asante. Ehe, mwenzetu. Umekuja na yapi mageni? Maana umetoka huko hai hai kama vile unatudai kodi.
Shoga yangu, nilikotoka mambo yapo kibao.
Mama kibao.
Nusu nusu ni bambo na yule bwana.
Hapa kuchipakawa. Ehe, kilichokufanya mpaka kidogo ubambwe kitu gani?
Usicheke ninavyokuambia.
Nisicheke kwa nini?
Hey. Nikachukua yule bwana nikaenda naye dukani. Ndio. Dukani pale pale kwa Shevani.
Mama yangu we. We mwali hujafundwa eh?
Hey.
Kwa hiyo umemtoa bwana mkubwa huko mlikotoka umeenda kumpeleka dukani kwa huyo? Wewe, sema ina lillahi Mungu wangu.
Sasa ningefanya nini? Yule ni mpenzi wangu. Nikaona haina shida tu niende pale nimuungishe. Si unajua tena familia.
Kwa hiyo kaenda kusema binamu.
Yaani ninapokuambia.
Mtoto atakutokea puani. Yatakutokea puani. Hili sio kama silambu. Umesikia eh? Litakutokea puani. Upo. Huo mchezo unaocheza sikusapoti. Yaani hiyo michezo unayocheza sikusapoti. Na sikuungi mkono habadani asilani. Kitakachokuponza hicho, yaani hicho unachokifanya kitakuponza. 100%.
Shoga yangu ina umezidi. Mimi najua nimekuja kuambia jambo langu la maana, utanisapoti, wote na kumbe wale wale.
Chefu. Mimi nikushauri wa utumbo. Mama wangu mwenyewe akisikia si anaweza kaniua. Wewe sikiliza. Kapambane na hali yako. Yatakayokukuta kukukuta siku ufumuliwe. Shoga yangu nakupeleka hospitalini. Kukubeba nkincha nkincha nakubeba kama talaka mimi nakubeba mgonjwa. Umesikia eh? Toka sasa hivi nyanyuka. Nenda. Mwana Isaya wewe. Usijua mazuri wala mabaya. Toka, nenda faster. Ule chizi yule, kumbe hana akili vizuri yule. Something wrong eh? Huyu itakuwa maji ya kunywa anywe vizuri kwa wakati.
Ona moyo wangu nenda mbio, sina kimbilio, nangaika mimi. Ona nafsi yangu kutwa vilio, leo mpenda sivyo, nahuzunika mimi. Wewe unifunze nini maana ya upendo, tena ukanilevya sana na lako pendo. Wendo ulonifunza vya siri vya gizani vitendo, mpaka mashabiki zangu wakasema skendo. Ah, siwezi bila wewe, siwezi, bora nife. Ah, siwezi, bora nife. Wendo nitapumzika, maana mzigo mzito zito zito sana, kiukweli siwezi kuvumilia. Ah, ah.
Ulikuwa unaelekea wapi? Mbona umependeza sana leo? Pafahamu huku?
Yeah, napafahamu.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nafika tu mbele hapo narudi sio muda.
Okay, sawa. Bwana mimi niko hapa, kuna jamaa ngopo namsubiri hapa. Ndo kanieka lakini ni muda kidogo. Kwa naye kama zali kukuona. Vipi lakini anasemaje jamaa wangu?
Yuko sawa tu, wala usemi.
Maana yeye apokei simu wala anipigii mimi. Umeona?
Unajua tena mambo ya kazi haya. Huenda kuwa labda alikuwa busy.
Basi sawa, utampa salamu zangu. Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Vipi shoga yako naongea naye? Maana hata pia nyumbani sikuoni.
Mbona hata juzi kati hivi nilikuja nyumbani.
Ah, ulifika nyumbani kwangu mimi kweli?
Ndio. Ndio.
Ah, nyinyi mmepotea bwana.
Hamna, sema tu sikubahatika kukukuta.
Ah, okay. Hapa kati kwa sababu mimi kuna kazi moja nilikuwa naifuatilia inanipeleka mimi nakuwa busy sana. Lakini natamani siku moja ifike tuwe pamoja, uwe na jamaa na mimi niwe na wife, tutoke masu, unajua sikukuu zinakaribia hizi.
Usijali shemeji, tuombe tu zima.
Sawa, kama ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana mida mida hii unageuka sasa hivi au bado nikusubiri? Mama, unajua mimi usafiri wangu nimewacha juu hapo. Unajua mimi bwana mzee wewe.
Ah, shemeji bwana, narudi sio muda.
Au sio? Basi poa shemeji yangu, mimi nipo.
Yeah, situmii muda mrefu.
Okay, poa basi baadaye.
Haya, bye. Ah, usijali, zimefika salama.
Ah, poa shemeji yangu. Ah, shemu huyo. Ila mwambie bwana jamaa ni cheki.
Usijali.
Ah, poa bwana.
Valentine, would you be my Valentine? Would you be my
Ila Sheivani faidi sana bwana. Vitu hivi. Hatari kabisa. Ah.
Oh yeah. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi, mwenye kujua matunzo. Oh, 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 oh. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi, mwenye kujua matunzo. Oh, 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 oh. Mwenzenu nyuma.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho.
Sauti yako nikisikia pia natulia, yanipuzia hasira nazo, urembo wako lini.
Belinda, mbona umetoka pasipo hata kuniaga? Alafu umevaa umependeza kabisa. Sitaki uniambie kwamba labda una safari, unaenda wapi?
Naenda tu hapo mara moja, narudi sasa hivi.
Lakini Belinda, mbona umebadilika sana? Mara ya kwanza ulikuwa unaniaga, chochote kile unakwenda kukifanya lazima uniambie. Lakini sasa hivi kwa mpenzi wako umekuwa msiri kweli kweli. Kwa nini lakini unakuwa unanifanyia hivyo?
Lakini mpenzi wangu, ninapoenda sichukui hata muda mrefu. Narudi sasa hivi. Nafika, nachukua mzigo wangu narudi. Ndio maana nikaona hata nisikwambie kwa sababu naenda mara moja na kurudi chapo.
Sawa, lakini ndo umevaa umependeza kiasi hicho. Ni bora hata kidogo ungevaa hata kanga, walau hata dela, sio kwa kupendeza kote huko. Unadhani mwanaume yeyote atakaye kutana na wewe lazima ataingia kwenye matamanio ya kukupenda wewe? Alafu ukicheki mwenyewe nimewekeza moyo kwako, naogopa kukupoteza. Kiukweli nakupenda sana kutoka kwenye moyo wangu.
Lakini mpenzi wangu, mbona kuvaa hivi ni kawaida? Ningevaa kanga labda nashinda nyumbani, dera nashinda nyumbani, lakini natoka mara moja na kuvaa hivi tu ni kawaida.
Kawaida? We kwako ni kawaida, lakini kwangu mimi sio kawaida. Sawa, unaweza ukaenda uwahi tu kurudi, na mimi kuna mtu huko kaniita, naenda kukutana naye, kuna kazi naenda kuifanya. Maana pale dukani kidogo naona wateja kidogo wamepungua. Kuna kazi fulani kaifanye chapo kwa haraka nipate hata pesa kidogo.
Sawa mpenzi, haina shida. Basi ngoja na mimi niwahi, afu tutakutana nyumbani.
Sawa
Sawa, na usichelewe kurudi.
sawa mpenzi, nakupenda.
Penda pia. Basi usijali, tutakutana nyumbani.
Deep down in my heart I believe nakupenda wanipenda, hii ni real.
The one I've been waiting for all my life.
Hiyo safari jamani unavyoisema.
Ah, bwana we, nimechoka.
Mkwe, usijali. Nitakusaidia kazi zote humu ndani nini, nitaosha vyombo, nitafagia. Leo utarelax wifi yangu.
Ndio maana nakupenda ukweni hapa. Hata kama sijui mama yako mkwe, baba yako mkwe hayuko, mimi ndo mkwe.
Belinda, huyo ni nani?
Kwani vipi?
Vipi kiaje? Yaani mimi nimehangaika na kutafuta siku mbili haujaja nyumbani kwangu.
Oya bro, kwani vipi?
Sihitaji kuongea na wewe. Naongea na Belinda.
Afu Belinda, mimi kila siku nakwambiaga, achana na hao watoto wadogo. Sawa?
Mimi ni mtoto mdogo unavyosema unanitafuta siku mbili. Mimi si mtu mzima. Nina maamuzi ya kujua nitoke saa ngapi nirudi saa ngapi.
Ama kisa pesa ndo chanzo utembee, vigumu kunitoka, ungerudi tuongee.
Yaani inafika kiasi kwamba mpaka Belinda unajibu vile unavyojisikia wewe, si ndio?
Basi niongee.
Yaani inaonyesha ni dhahiri jinsi vile unavyonidharau mimi.
Kwanza mimi na wewe tushamalizana. Nimekwambia sikutaki, mbona unalazimisha mapenzi? Mimi sikutaki, tushamalizana. Pata 50 zako nibaki na 50 zangu.
Wangu moyo ushaisha bwana, tangu uwe mbali. I don't know what to do, to do. Nafeti na mama na kusumari, they wanna see you, see you. Utawata say isa, nisamee. Oh no no no, isa, nisamee, nisamee, nisa, nisamee. Oh no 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 no, nisa, nisamee. Yeah. Nilikuwaga na dosari, nimebadilika, asarudi untizame, nimebadilika, tena siku hizi nasari, ila yote tisa, kumirudi niungame, wenda ukaridhika ma mapenzi safari, mimi na wewe tulipanga.
Vipi shemeji yangu Belinda, mzima wewe?
Mzima shem, za siku huko.
Salama tu, nakuona mitaani huku, vipi kulikoni?
Kama kawaida shem. Alafu mitaa yote hii mitaa yangu. Kuna sehemu tu nilikuwa nafika hapo.
Ah, alafu vipi kuhusu Sheivani? Naona hajanicheki mpaka leo.
Hadi leo hajakutafuta.
Ndio.
Mimi salamu zako nimefikisha na ujumbe wote nimempatia.
Au labda simu yake ina machangamoto. Maana hata kuna siku nilikutana naye alisema simu yake kidogo ina shida, sijui ilikuwa ni betri, sijui kitu gani.
Ah, kuhusu simu ashatengeneza. Labda tu tuseme ubize, amesahau labda.
Alisema sisi wanaume mambo mengi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimefika saluni hapa. Naona jamaa namuangalia hapa nipate kupunguza punguza nywele. Naona akatoka. Sasa ni kama Zari. Jue mimi na wewe ni Zari. Maana hatuna muda maalum wa kuonana. Kwa ulivyokuwa umepita hapa, alafu nimekuona na wewe jamaa. Yule ni nani kwani?
Shem bwana, nitakwambia tu. Nitakuja kukuelezea.
Okay, basi kwa sababu mimi bado niko hapa namsubiri jamaa akirudi ndio niweze kunyoa. Unaweza kama utapita njia hii tena?
Sina hakika sana, ila hamna shida.
Oh, basi sawa, mimi sijui namba yangu unayo.
Ninayo ndio.
Basi naomba ukifika nyumbani ukiwa na Sheivani nipigie, kuna issue ya maana sana. Nimemtafuta ni tangu ile siku mpaka leo. Nahisi siku 3 au 4 zimepita. Na sijaonana naye kabisa, naye anitafuti kama nilivyokuambia.
Sawa shem, kwa heri.
Okay, poa basi.
Japo ninapata kidogo, inalisha familia, ndoto nimeweka kwa moyo, haiwezi didimia. Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawaachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tujishushe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari.
Mimi niko sawa tu mbona.
Unaonekana kabisa hauko sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Niambie, kuwa free. Niambie kama kuna kitu kinakusumbua. Mimi dada yenu ndo nimerudi tena. Matatizo yenu mnapaswa kuniambia mimi Shivani. Sio hivyo nakuona. Mimi nakuona huko sawa Shivani. Ni shida.
Kuna vitu vingine sisi binadamu tunaamua kupitia maumivu pasipokuwa na sababu muhimu. Mimi kuna mwanamke mmoja nilikuwa nampenda sana, na nilimpenda kwa moyo wangu wote na kumthamini kwamba ndo namba moja katika maisha yangu. Lakini kitu ambacho alichonifanyia, amenigeuka kabisa na kunipatia makali ya maumivu ya moyo wangu. Amenifanya nikumbuke mambo yote ya nyuma ambayo niliyopitia, lakini kinachoniuma zaidi, alipotea kama siku mbili ya kutokea nyumbani kwangu, lakini cha ajabu leo nimekutana naye akiwa na mwanaume mwingine, alafu kanikataa kabisa mbele yake, kaniambia kwamba mimi naye tumeachana. Sielewi sababu muhimu.
Pole sana. Nadhani kwa kuwa naenda nyumbani na nimechoka, nimetoka safari, basi ngoja nifike, alafu tutaongea zaidi. Utaniambia dada yako, nitakusaidia, usijali. Lakini pole sana. Usiwe hivyo, yaani unaonekana kama ni mtu ambaye kachanganyikiwa. Usiwe hivyo, sawa? Unabidi uwe sawa. Sawa Shivani?
Sawa Davi, lakini japo wanasema kwamba ukimwona mtu mzima analia ujue kuna mambo yamemzidi. Alafu kingine, unajua yule mwanamke mimi nilimpenda sana na mpaka sasa hivi mimi nampenda kutoka kwenye moyo wangu. Kuna muda unaona heri tu ukatwe na kiwembe au kitu chochote kile kuliko maumivu ya mapenzi. Ni ngumu sana kupona, lakini ukikatwa na wembe ni rahisi sana kupona. Mimi yule nampenda sana Davi, mimi nampenda.
Usilie. Usilie mbele yangu. Wewe ni mwanaume, jikaze. Mapenzi hayaliliwi Shivani. Wewe ni mwanaume. Acha kulia. Nenda nyumbani. Tutaongea baadaye. Acha nifike nyumbani kwanza, nimechoka.
Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tujisoswe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you
Davi, vipi?
Safi, vipi?
Safi, mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Vipi safari?
Ah, nimechoka sana sasa. Nimerudi jana jioni, nimefika lakini nimechoka sana. Alafu nimekumbuka. Nimefika jana, tumekubaliana kwamba utakuja. Kwa nini hukuja kunipokea?
Sasa ndo mambo ya kazi hayo dadangu.
Umenifanya mpaka mimi nimeamka nimechoka.
Nisikilize. Unajua hata mimi niliwaza sana, nilimwambia Kengele bwana Davi alihitaji mimi nimfuate. Umeona, lakini kutoka kuna mambo yameingiliana nimeshindwa kumpitia. Ila kesho asubuhi ambayo ni leo, nikiwa naelekea site nitapita kumsalimia na kumtakia radhi dada yetu.
Wewe tumebaki tu mimi na wewe alafu unanifanyia hivyo.
Kweli?
Kweli?
Hamna bwana dadangu, usiwaze hivyo.
Basi sawa, na nimefika tu mimi leo sijafanya usafi, sijafanya chochote. Nashukuru kama wifi yangu atakuja. Kwa hiyo yaani tumebaki hapa wawili tu mimi na wewe alafu unataka kunitenga dada yako. Au mimi sio dada yako?
Hamna bwana. Sasa kama sio dadangu, dadangu atakuwa nani?
Sawa, sina mengi ya kuongea mimi.
Alafu ni kumekupenda, unaona umetoka vishavu kabisa.
Acha mambo yako bwana.
Kweli kabisa yani.
Nadanganya.
Haya mambo nitampiga simu kengele, nitaambia huko wifi yako kabla hujafika. Amekuwa kibonge. Yeah.
Basi usisahau kumkumbusha. Mwambie kwamba namsubiri kwa hamu na nimemisi sana, yani nimemisi. Aje tu nyumbani tupige story, anisaidie kufanya usafi. Nitashukuru kweli kaka.
Huyu nilikuwa nimeshaongea naye, mimi ninavyoondoka hivi, yeye huko nyuma nimemwacha anajiandaa. Nahisi utashinda naye hapa.
Na nimemisi.
Kweli eh? Basi
Acha tu akija nitafurahi sana.
atakuja hapo utashinda naye, alafu mimi nitapotoka kazini nitampitia hapa, tutaenda nyumbani.
Basi sawa.
Basi usijali sister. Mimi ngoja nitangulie basi chapu kazini. Niwahi, si unajua kuna jamani nimemwacha pale juu pale, ila tu sikukupata taarifa mapema, nilijaribu tu kuja hapa mara moja kukuona.
Sawa, nashukuru kaka. Manucho. Samahani mara moja.
Ndio.
Kuna kitu nimekumbuka jana wakati ninarudi nilikutana na yule rafiki yako anaitwa
Ah, kuna rafiki yangu ni Sheivani tu.
Shevani.
Eh.
Sawa, Shevani. Kiukweli hakuwa sawa. Jana nilikutana naye, kuna vitu alinielekeza, niliumia pia kama binadamu. Aliniambia kuna vitu anapitia kwenye mapenzi. Yule mpenzi wake anaitwa Belinda nadhani.
Ya, ni Belinda.
Ndio. Aliniambia kwamba hayuko sawa, wamegombana, sijui kuna vitu anamfanyia na yeye anampenda sana lakini yeye anaonekana hajatulia. Lakini kwa sababu nilikuwa nimechoka, niliamua nimkatishe, nikamwambia tutaongea vizuri baadaye. Sasa sijui alikwambia wewe chochote.
Kiukweli kuhusu Sheivani, mimi mwenyewe nina kama takriban wiki hivi najaribu sana kumtafuta niweze kuonana naye. Nakutana na Belinda, nampa salamu. Ukionana na Sheivani mwambie 1 2 3 nina shida naye, lakini Belinda naye sijui kama salamu zinafika. Ila Belinda nilionana naye jana kuna sehemu, nikamwambia waongea na Sheivani ancheki, akanambia atamwambia. Lakini na Sheivani haitiki kwamba akanitafuta mimi tukamalizana. Ila anachokuahidi mimi nahisi kabla sijaja hapa jioni nitapitia pale, kuna sehemu Sheivani huwa anapenda sana kushinda, nionane naye afu nitakupa mrejesho.
Basi sawa, haina shida, lakini anahitaji kusaidiwa. Hayuko sawa kabisa. Anaonekana kama amechanganyikiwa.
Davi, tuishie hapa. Ngoja niende afu tutajadili vizuri baadaye.
Basi sawa, usisahau kumwambia wifi yangu aje, maana leo niko peke yangu.
Okay, poa basi.
Haya.
Udugu, mbona unatoka uvivu?
Wewe safari mchezo rafiki yangu. Wewe wifi acha tu. Nimezunguka huko mapolini, nimepandisha milima, sijui vilima gani na vita sijui nini. Nimeshusha, unasema mchezo.
Hiyo safari jamani unavyoisema.
Ah bwana we, nimechoka.
Mkwe, usijali, nitakusaidia kazi zote humu ndani nini, nitaosha vyombo, nitafagia. Leo utarelax wifi yangu.
Ndio maana nakupenda ukweni hapa. Hata kama sijui mama yako mkwe, baba yako mkwe hayuko, mimi ndo mkwe.
Afu wifi nimekumbuka. Unajua wifi sipendi mtu alopoa poa. Afu wewe nakujua umechangamka. Hivi hauna umbea wote kweli? Yaani leo unaona kama vile tumepoa poa fulani hivi au ndo kuchoka?
Nilikuwa nimesahau.
Hapo sasa, yani wifi hapo ukishasema nilikuwa nimesahau, najua kabisa una jipya umelizua. Nipe shoga yangu. Wifi. Kosha.
Sheivani.
Shevani tena.
Ngoja kwanza. Hivi Belinda yupo?
Belinda tena. Ukimzungumzia wewe mwali, nimemtimua juzi pale kwangu kama kuku wa kigeni. Mwali ana visa yule. Alikuja pale kwangu sijui kaazua yapi huko, sijui kampeleka bwana wake, sijui kwa bwana wake, sijui kamchukua bwana wake kampeleka kwa sponsor. Sielewi, anataka mimi nije kumsupport wa upuuzi wake. Nilimfukuza, nilimtoa balo. Kama unavyojua mume wangu mimi hataki upumbavu. Kwa nikamtimu. Huko kazua yapi?
Basi ndo maana nimekutana na Sheivani. Kabeba kiatu mama hapa mgongoni, kachanganyikiwa.
Nacheka kama mazuri jamani. Kwa kabutinga huo mwatu wake hapa.
Hapa hapa.
Ah, kucheka lazima shoga yangu, wangu kubaki kiatu begani. Ehe, kwa hiyo ikaaje?
Kachanganyikiwa. Mapenzi Belinda huyo.
Wanawake sisi wabaya. Kwa mapenzi ndio yakamfanya abebe kiatu kwenye begi.
Na nilipokuwa nimechoka sasa. Oh, mimi sijui, unajua dada Belinda, mimi mapenzi, nikamwambia mapenzi hayalili. Mwanangu unalilia mapenzi hata kule, nikamwambia we hapo hapo. Nikaondoka, nikamwambia basi baadaye nitaongea kimtaarabu, nataka kucheka.
Ama kisa pesa ndo chanzo utembee, vigumu kunitoka, ungerudi tuongee. Jirinde na vishoka wasinigonge, wangu moyo ushaisha bwana, tangu uwe mbali. I don't know what to do, to do. Nafeti na mama na kusumari, they wanna see you, see you. What I want to say is, me. Oh no no no, Isame, Isame, Nisa, Isame. Oh no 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 no, Nisa, Isame.
Kitu kimoja mpenzi wangu, kitendo cha kuwekeza moyo wangu kwako na wewe ni sawasawa na moyo wangu upokee kwa moyo wako wote. Usiruhusu moyo wangu mimi ukaumia. Ukiruhusu moyo wangu mimi ukaumia, mimi ni mwoga wa kulia, ujue kama sherukani eh. Kidogo tu machozi kibao.
Naelewa mpenzi wangu, ndio maana nakuahidi sitofanya chochote cha kukuumiza moyo wako.
Nakupenda.
Mimi pia
Tulipanga tujenge tufe tuzikane na nyumba gari, mimi nawe tulipanga usiende
Unaenda wapi?
naenda tu hapo mara moja, narudi sasa hivi.
Lakini Belinda, mbona umebadilika sana? Mara ya kwanza ulikuwa unaniaga, chochote kile unakwenda kukifanya lazima uniambie. Lakini sasa hivi kwa mpenzi wako umekuwa msiri kweli kweli. Kwa nini lakini unakuwa unanifanyia hivyo?
Lakini mpenzi wangu, ninapoenda sichukui hata muda mrefu, narudi sasa hivi. Nafika, nachukua mzigo wangu, narudi. Ndio maana nikaona hata nisikwambie, kwa sababu naenda mara moja na kurudi chapo.
asarudi untizame, nimebadilika tena siku hizi nasari, ila yote tisa kumirudi niungame, wenda ukaridhika ma mapenzi safari, mimi nawe tulipanga tujenge tufe tuzikane na nyumba gari, mimi nawe tulipanga usiende rudi tushikane, tafadhali ninusuru hali wangu moyo ushaisha bwana, tangu uwe mbali.
Know what to do, to do. Lafeti na mama na kusumari, they wanna see you, see you. What I want.
Shoga yangu na wewe ungecheka pale. Ungecheka. Ungetiwa huku, lile bega la huku sina kiatu, wewe huku. Mama mpela mpela. Sijui hata ungekuwaje.
Ndio sikutaka hata kucheka.
Lakini shoga yangu, kumbe hasuna kusuta hiari, unataka njoo utaki baki.
Mambo ya watu wifi yangu, ya kwako bado. Afu kwa ukweni hapa, usijikute kwa ukweni hapa.
Ndio unichana.
Takupa vya kwako.
Lakini wifi yangu, yote kwa yote bana, tuache tu masiara. Hebu unaweza ukamwambia yule mdogo wako, sijui kakako, aache kunivalia ule mkepu wake anauweka hivi kama vile wale masungusungu usiku. Yaani mkepu kaubandika hivi nakwambia nginja nginja.
Wewe si ndo mke?
Sasa mimi nikimwambia hata
Ah, mimi na dada yake nahusiana vipi na mambo ya chumbani? Wewe, alafu acha kelele na wewe hapa. Umesema kama uko ukweni.
lakini wewe si ndo mama yake ndo baba yake, ushasema sasa hivi.
Ah, mtajua na wenyewe.
Haya basi mimi nitafagia hapa, nitamaliza maliza kazi. Wewe nenda tu kapumzike. Huyu naye mpana haka pazia la sinema. Mimi namuuliza tu jamani, siaongee na kaka yake. Anaanza kunsolola. Jamani, ukweli kuna shida nyie. Tulolewa tunapata shida. Hapa ndo maana hapa sije siku nikaanza kuimbiwa wenzako waolewa wewe uolewi kwani? Kwanza una ila moja usemi na majirani. Sasa pale kwa majirani nitaambiwa na wifi.
Yes baby. Yes, mambo. Niko fresh kabisa. Wapi sasa hivi? Maana naona time imeenda, uko wapi?
Nimetoka kidogo. Kwani usharudi nyumbani?
Ah, mimi nimerudi nyumbani sasa hivi. Almost 20 minutes toka nimefika.
Samahani sio kidogo, na sasa hivi niko huko chini kwa rafiki yangu, nimekuja kumuona. Amesema amepatwa na homa, hajisikii vizuri. Kwa narudi sasa hivi tu. Narudi sasa hivi. Siko sehemu mbaya, nakuja sasa hivi. Niko hapa chini, sio mbali.
Ah, usiseme hivyo. Sababu kama juzi juzi nakumbuka ulishaniletea mapicha picha na yule jamaa yako yule. Kwa hiyo sijikaa tena mwenyewe unanichezea michezo. Mimi sio mambo hayo. Kwa hiyo kama una mimi nakuwa na wewe afu mpaka sasa hivi saa ngapi sasa hivi na niko mwenyewe kunakuwa kuna maana. Kwa hiyo make sure usijichanganye. Sijui tena unani kumbe huko kwa huyo jamaa wako, mimi siwezi kukuelewa ujue.
Hapana baby, hapana. Usifikirie huko, siko huko mbaya. Mimi siko sehemu mbaya. Niamini, nimekwambia niko kwa rafiki yangu, nimekuja kwa ajili nilikuwa nimelipia dawa, inabidi nipite pale famasi nichukue dawa niletewe. Kwa hiyo nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Mimi unajua mimi sina shida. Mimi hofu yangu ni wewe kwa sababu mimi kama unanidanganya afu the same time unaniambia unanipenda kuna kwa kuna maana. Kwa hiyo the issue Wewe ndio kwa mkweli. Kama unakuwa uko na mambo yako niambie. Mimi naweza nikaamini kweli upo kwa huyo rafiki yako anaumwa. Lakini ikawa sio hivyo. Kwa at the end of the day mimi nakuwa sina hasara. Nikiona tu na mambo yako umerudishana, umerudia na hao wajinga wako, mimi nitakukataa. Kwa make sure, hebu rudi nyumbani. Nakupa dakika 30.
Sawa basi, fresh,
Yani kibidi chukua boda, chukua boda, chap njoo.
ah, sawa.
Mwanangu, mimi niko mpweke hapa. Mimi si unajua tena.
Nakuja mpenzi wangu, nakuja sasa hivi. Sasa hivi.
Ah, okay, poa poa, nakusubiri.
Japo ninapata kidogo, inalisha familia, ndoto nimeweka kwa moyo, haiwezi didimia. Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawaachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tujishushe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, huwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, huwa nami kwenye safari. Oh, kuwa nami kwenye safari, haiwezi didimia. Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawaachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, japo ninapata kidogo, inalisha familia, ndoto nimeweka kwa moyo, haiwezi didimia. Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawaachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tujishushe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, huwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, huwa nami kwenye safari. Oh, kuwa nami kwenye safari, safari.
Shevani, umekuwaje rafiki yangu? Mbona umebadilika kwa kiasi hiko? Yaani umekuwa umenishangaza sana yani. Huwezi kuamini. Na wiki nzima nakutafuta rafiki yangu. Kwanza ulipotelea wapi? Kumbe umekuja huku machimboni huku rafiki yangu unabeba mamchanga. Yaani umekuja kujipigilia huku. Huwezi kuamini, ndani ya wiki nzima nilokutafuta nilikutana na Belinda. Hivi Belinda hakukupa salamu zangu?
Kwa kweli rafiki yangu, salamu yako sijapata kitu chochote kile kutoka kwako, na hata ujumbe wowote wa kunifikishia Belinda kikweli hajaniambia kabisa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi sina mawasiliano yoyote ile, hata simu yangu yenyewe nimeweka bondi. Yaani sina maisha yoyote yale, na ninavyokuambia sasa hivi hata pale kazini sasa hivi sina kibarua pale, maana bosi mwenyewe aliniambia kwamba hana pesa ya kunilipa mimi kuanzia sasa hivi. Na mimi nikaamua nije huku nibebe mchanga nipate pesa kidogo kidogo hiki ambacho kuweza kulipa hata kodi ili nisikose hata pesa ya kula.
Da. Pole sana ndugu yangu. Maana hapa nilikuwa nimejiandaa kukupa lawama za kutosha. Kwa hiyo nataka kuniambia hata hivi ninavyokutafuta mimi takriban wiki nzima, Belinda alikuwa anakuficha na akwambii kitu, kumbe hauko karibu naye.
Ni kweli rafiki yangu unachokisema uko sawa. Hapa katikati pia mwenyewe nilikuwa sionekani kwa sababu nimehangaika sana kutafuta vibarua angalau kidogo kidogo ambacho nachokipata ili niweze kukidhi maisha yangu, nipate kidogo kidogo chakula. Alafu kingine, mimi na Belinda sasa hivi tumeachana, na unatambua fika jinsi gani nilivyokuwa mimi nampenda Belinda na siwezi nikapindua kwake, lakini alinionyesha dharau na dhihaka kwenye moyo wangu, akanidharau, akaniona kwa mimi sifai kabisa. Alafu akiwa na mtu ambaye amesimama naye barabarani ananitukana na vile anavyojisikia yeye, kikweli nilijisikia vibaya sana na kuumia. Nikiwa kama mwanadamu, kwa kweli nilijisikia vibaya sana, au kwa sababu mimi nampenda.
Naamini kabisa haya maisha unayopitia ndugu yangu ni magumu sana. Lakini cha kukusaidia, mimi leo nimejaribu kukutafuta kwa wakati muda fulani hivi nilikutoka kazini. Nilikuja hapo dukani Shevani kuja kukulizia, nikakuta duka limefungwa. Huwezi kuamini ndugu yangu. Nilijaribu kuvumilia, baadaye nikaja kuona amefungua mtu mwingine, sio wewe kabisa. Ndipo hapo nilipokuwa namuulizia jamaa muuza chips pale pembeni. Akanambia kwamba wewe siku hizi uko huku chini unabeba mchanga na hawa jamaa. Hapo kwenyewe ningepotea kaka. Huwezi kuamini. Ningepotea kabisa.
Asante sana rafiki yangu, umeona thamani yangu na kutambua pale nilipo na kunifuatilia kabisa, na ndio maana najivunia sana kuwa na rafiki bora kama wewe. Najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe. Kikweli nakukubali sana rafiki yangu, na ndio maana sina rafiki mwingine zaidi yako.
Basi usisikitike sana ndugu yangu. Naamini kwa sababu nishakuona kila kitu kitaenda kuwa sawa. Sijapendeza na hii biashara michanga michanga hapa. Utateseka Shevani. Sasa unaweza ukatoka sasa hivi hapa au mpaka umalize pilika na hawa jamaa?
Kuhusu kibarua tayari nimemaliza kwa sababu nilikuwa na viroba vingapi kadhaa hivi nilikuwa namalizia tu. Sasa hivi naweza ni tukaondoka, utaina shida rafiki yangu.
Basi sawa. Naomba ukajiandae tuweze kuongozana wote nyumbani. Maana Daviki naye amerudi.
Sawa. Daviki nilionana naye. Nilionana naye Daviki.
Ulionana kumbe na Daviki.
Yes.
Okay, poa kaka. Basi kajiandae, naona mambo yasiwe mengi. Pia hii ni mida ambao ujue usafiri wangu nimeuacha mbali sana. Sikutegemea kama ningekuja kwenye machimbo huku.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Shevani. Shevani. Umekuaje kaka?
Hapana, niko sawa tu rafiki yangu, wala usijali, niko sawa.
Mbona unaonekana kama bado una mawazo? Hujiamini uko na mimi hapa.
Yaani umekuja tena? Yaani nimeacha mambo yangu nikajua una issue ya msingi afu nakutana na wewe tena. Wewe unadhani tutafanya biashara gani? Yaani au unakuja tena kwenye masuala yale ya mke wangu that time ulimsumbua?
Niambie mke wangu. Mbona leo kama unatabasamu hivi?
Nikwambie nini? Na tangia ulivyoenda huko nyuma umekaa umekaa. Lakini tuachane na hayo yote mume wangu. Mimi bwana hapa nina dukuduku.
Dukuduku?
Ndiyo dukuduku. Wewe wezekani mwangu nimekaa hapa kutwa nzima nacheza game la nyoka jamani. Si unaona hata simu kubwa.
Sasa kwani kucheza game la nyoka na ukitaka kucheza na magame makubwa ya simu kubwa sijui kuna tofauti gani? Si mada umecheza game vile vile.
Ai, game kubwa lina raha yake na simu ndogo zina karaha zake. Alafu nimekumbuka mume wangu. Mimi unajua mimi mke wako sio mbea. Kama unavyojua, sio mbea. Sina tabia za umbea. Wallahi mimi umbea siujui. Kusema ukweli. Lakini nilimsikia tu wifi anasema masuala ya Belinda. Sasa ndo nimekuja kukuuliza wewe mume wangu kama una vidokezo dokezo uniambie. Hatuzungumzi umbea. Umeelewa?
Unajua Belinda ndo alimchengua akili Sheivani.
Kumchengua yani kwanza huyo ukizungumzia huyo Sheivani unanichekesha. Sheivani naye katika watu kwenda kupalamia kaenda kumpalamia Belinda. Ya jamani maisha haya.
Sasa nisikilize. Kuhusu Sheivani, swala lake sio la kucheka. Unajua kwa sababu gani? Nyinyi wanawake sio watu wazuri kabisa. Ndiyo, kwa sababu Sheivani mtu ambaye alikuwa anajielewa, anafanya kazi zake, anakuja kubadilika, anachenguka kabisa akili kwa sababu ya mapenzi. Lakini ninachoshukuru baada ya kwenda kumchukua huko nilipomkuta na kwenda naye pale kwa Davi, kaka naye kwa muda kidogo, amerudi katika hali yake.
Lakini Sheivani naye amezidi jamani. Ila nyie yule kwanza Belinda bwana, Belinda kaenda kupalamia bwana miraba 60. Sijamsifia lakini mume wangu nasema tu huyo bwana huyo. Bwana si bwana. Yaani yule bwana ukimfananisha kama friji kaenda juu unaambiwa. Mtoto anapenda kubeba vitu vizito yule. Nacheka kama mazuri jamani. Yaani mtoto watu Sheivani mpaka kaenda kuvisokota vile vijidredi vile ili mradi kumkosha Belinda, lakini Belinda sikio la kufa lisikii dawa.
Kila neno Sheivani alikuwa kwenye matatizo, lakini unaongea matatizo ya Sheivani wewe unacheka. Sasa ina maana anachopitia Sheivani ningekuwa napitia mimi pia ungecheka, au kwa sababu wewe ndio ungekuwa Belinda mimi Sheivani, ukinifanyia vile kwako unaona sawa.
Basi ngoja niongee huku nalia.
Na unapaswa ulie kwa sababu Sheivani ni shemeji yako wewe. Na hata unavyoona mapenzi yetu mimi na wewe, Sheivani ndo alitumia bidii zake mimi kukupata wewe, unafahamu hilo?
Hata kama bwana Sheivani naye amezidi bwana. Kaenda kulipalamia loli Belinda. Belinda jamani, wewe Belinda haoni kama mtu kabisa roho imeshikana na mifupa. Mtu kakonda namna ile kweli anaweza kumtunza mtu yule pale. Mimi nimechoka mwenzenu. Mama wangu, sikiza nikwambie. Kwanza huyo nimekumbuka. Huyo Sheivani anafanya kazi gani siku hizi?
Kuhusu shughuli ya mwisho nilimkuta kule kwenye michanga, alikuwa anabeba mchanga. Lakini nikamchukua mimi na kuna jamaa yangu kwa ninapoenda kufanya kazi, kuna sehemu nilimweka pale awe anaishi naye. Alikuwa tu hajaanza kumlipa, lakini alikuwa kidogo anampatia posho. Sasa ameniambia jamaa anaweza akamwajiri moja kwa moja. Sheivani unajua ni mtu wa kazi sana. Kama mtu anaweza kwenda kubeba miroba ya mchanga, semuse kazi ndogo ya pale juu. Ananiambia sasa hivi mwenyewe yuko kidogo angalau. Na aliniambia anahitaji kuja hapa nyumbani. Sasa wewe ulisema una safari, na Yesu unaweza ukapishana naye. Alisema atakuja hapa nyumbani Sheivani.
Sema astaghfirullahi mume wangu jamani. Da. Ila yote kwa yote, mimi nimeshakuandalia majuko bafuni. Naomba uende ukaoge.
Una muda mrefu hujaniogesha.
Ah, we mtoto, nenda huko. Alafu habari za kwenda huko nyuma huko. Huko nyuma nasikia kuna mpangaji mpya mgeni kahamia wa kike. Mmeenda huko nyuma mmekaa, sijui mnajadiliana masuala ya kodi, nitue. Wewe sio baba mwenye nyumba. Chap, naomba ukaoge mume wangu. Au nataka nikakuogeshe? Yaani huyu mwanaume, yaani huyu anatakiwa atafutiwe dawa moja kama aloitafuta Belinda. Yaani yeye kaeka yule mwenzake kaeka hapa kiatu. Sasa mimi yule sijui nitambebesha sijui madumu ya maji, sijui nibebeshe nini, sijui nibebeshe gurudumu. Na yule wifi yangu hapo kwa mwembamba kama Belinda. Sasa wale watashirikiana Belinda na mtukazi, yule mtukazi. Ah, wifi yangu anachamba jamani, alhamdulillah. Kidogo wifi yangu kachangamka. Ila mama wangu jamani, mama wangu lakini sikio la kufa lisikii dawa jamani yule. Yaani kila muda Sheivani, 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 Sheivani. Huyo Sheivani mwenyewe kasokota. Yaani pale kasokota nywele. Sijui bangi anafanyaje. Haya, tumwachie Mungu. Mimi mja. Kumbe game la nyoka lilikuwa linaendelea nishasahau.
Na kusumari, they wanna see you, see you. What I want to say is me. Oh no no no, Isame, Isame, Nisa, Isame. Oh no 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 no, Nisa, Isame. Nilikuwaga na dosari, nimebadilika, asarudi untizame, nimebadilika, tena siku hizi nasari, ila yote tisa, kumirudi niungame, wenda ukaridhika ma mapenzi safari, mimi na wewe tulipanga tujenge, tufe tuzikane na nyumba gani, mimi na wewe tulipanga.
We mke wangu, ushafika huku muda huu? Wote umeondoka nyumbani umemwacha nani?
Nimemwacha huyo ndugu yako huko nyumbani. Nimesema hapa kuja kwanza nikaupale maana nina safari kwenda kwenye shughuli shoga yangu.
Kwa shughuli ujambo. Kila shughuli upo. Kila shughuli, yani wewe unapumzika kweli nyumbani? Haya, mimi leo mgeni wako nafika nyumbani huko nimepiga simu hali hali mapema. Nakuja na mzigo wangu nilete hapo saluni. Nikasema kwa sababu naunganisha, acha nilete mzigo wangu. Nimeleta mzigo, sio ndo sample hizo wenyewe, nauza rasta kama unavyonijua tena wifi yako ndugu yangu. Haya, nyumbani huko tunakula nini sisi? Nani anatupikia? Wewe ndio unaondoka. Kiguna njia kila siku. Ah, mama wewe, ukae nyumbani upumzike, kila siku mishughuli mishughuli mishughuli. Huwezi kupumzika nyumbani wewe. Ah, kakangu anampikia nani kule?
Huyo mdogo wako anaachwa. Anaachwa bila kula sasa. Hawezi hata kuachwa bila kula. Yaani hapo nimeshapika ndio maana nimenyanyua miguu yangu naondoka. Yaani hapa ninavyokuambia nina safari shoga yangu.
Mbona uko hivi hujavaa hujafanya nini? Lafu lafu. Yaani hapa kuja kwa
Nenda hapo kwenye sauni ya Tugonza hapo. Kwanza nimekuona umekuja hapa hata sijaelewa umekuja kufuata nini au ndio shughuli zako za kuuza rasta.
shughuli zangu zile zile ifi yangu. Nimetoka kwenye tokako, nipigiwa simu asubuhi mapema dhuhuri Sheivani. Oh, Davi, nataka uje nyumbani. Nataka unakuja na kikao na mimi nikasema kwa sababu napeleka pale saluni nini ile saluni ile napeleka mzigo wangu. Acha nipite nimeweka mzigo wangu pale. Nani kanga lako ifi unatuaibisha, unamwambisha kakangu jamani wewe. Kwani huwezi kuvaa hata kigauni chako kijola chako kizuri ndo uje ndo mikango beba na sura yako jeusi na mtandio wako na libegi lako ndo umebeba umebeba nini? Kwa sababu huyo mtunzo na mtunza nini?
Haya, sasa na mimi ndo nakwambia. Yaani mimi hapa nimetoka zangu kuoga huko nyumbani. Nimeoga akasema pale kwa Watugonza, Saudi ya Watugonza yote yanawezekana. Tabata nzima hii unavyoiona kwa Watugonza kila jambo linawezekana. Kwa mimi nikajibeba zangu nilivooga nikajibeba nikasema ngoja nikienda pale mambo ya kujipala nini kishapiga zangu makeup kigi changu mwenyewe. Ndi na uvaa nguo hapo hapo. Tena bora hata ulivyosemea hivyo kunisimanga makanga na hivi viatu hapa. Shoga yangu wewe kwenye shughuli hukuntunza viatu. Udugu wangu yule wa faida. Huyo unayemuuzia rasta ndo ananiazimaga viatu. Kwa hiyo hapa usinione Naenda kuazima na viatu shoga. Kwanza unaenda kwenye shughuli yake kwenye na ugomvi naye. Yaani hapo nachoona tu ni kumuonesha sura yangu tu basi. Hizo masuala ya zawadi nitamtunza siku nikipata hata kama kwetu.
Subiri. Kikao na wai umenikumbusha. Naondoka haraka haraka, nisubiri kwa kakaangu. Sheivani tena. Umbea nilokupa juzi. Kanipigia simu. Oh, Davi. Nakusubiri, sijui kuna shida gani na mimi na ehe. Kiguna njia umbea ninavyoupenda kama ni wifi yako.
Kwa hiyo huko unaenda kwangu.
Kikao.
Ah, ndiyo nimekumbuka. Mume wangu aliniambiaje Sheivani atakuja, lakini mimi kwa sababu nina safari sitokutana naye. Ah, inshallah mtajua mtachoenda kujadiliana, lakini naomba umbea shoga yangu usisahau kuniambia.
Navyokupenda we. Acha tu mrembo wetu. Kama kitu kachagua kachagua kweli. Mikanga na kutamba tu lakini wifi yangu. Mbona chombo wewe? Mali safi wifi yangu wewe.
Aya, wifi yangu, ngoja nisije nikakuchelewesha bure. We muwai, we bwana mkubwa.
Usijali wifi yangu, tutaongea baadaye. Moja kwanza nifike tuongee, nisikilize huo umbea nikuletee ndugu yangu. Siwezi kula ubuyu peke yangu. Ubuyu la ulio mkiwa wengi. Wakula ni nani? Wifi yangu. Haya wifi, kwa heri.
Haya bwana, bye.
Bye wifi yangu, tuonane.
Haya, huyo sasa sauti ya bufa, ukimwona mwembamba lakini mambo anayoyabeba, yaani pale alipo ni mwembamba tu wa mwili, kisanduku kile cha posta, barua pepe kibao. Ngoja niende kwa watu Goza nikampe alojili mtaani.
Nilikuwaga na dosari, nimebadilika, asarudi untizame, nimebadilika, tena siku hizi nasari, ila yote tisa, kumirudi ni ungame, wenda ukaridhika.
Kikweli nimefurahi sana kuiona siku nyingine tena. Ninafurahi sana pia Davi kwa kufika kwa wakati, maana nimekucheki tu kwenye simu na umefika. Nina maneno machache sana ambayo ya kutaka kuongea. Cha kwanza nianze na kitu kimoja. Rafiki yangu Manucho, umenisaidia sana katika nyakati za shida na raha. Uko na mimi, hukunitupa wala hukunitenga kabisa. Kikweli malazi umenisaidia, sehemu pa kujistiri, kila kitu umenisaidia, pamoja ukiwepo na Davi. Kikweli ni upendo wa hali ya juu sana, si kitu kidogo kwa binadamu mwingine. Kikweli wangekuwepo watu design kama nyie, nadhani hata wengine pia wasingenyanyasika. Nina maneno machache sana ya kuongea na nyie. Kikweli niwaweke wazi, nahitaji nianze kujitegemea. Nadhani kwa sasa hivi hali yangu imekaa sawa.
Kiukweli mimi mwenyewe nina furaha. Sijui hata furaha nilionayo niseme ni furaha gani. Kwa sababu siku zote huwa wanasema mwanadamu na Mungu ni kitu kimoja. Kwa hivyo Mungu hawezi kumtupa mja wake hata siku moja. Yaani nimeona simu yako mapema sana, nilishtuka. Nikasema hapa kutakuwa kuna jambo. Hivyo nikasema ngoja nijiandae. Muda ule ule niambia nikajiandaa, na unavyojua kwa kaka ni mbali. Nikasema mpaka nifike kwa kaka itakuwa ni muda. Hata hivyo nashukuru nimefika kwa wakati. Ila ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu. Hapa duniani mambo ni mengi. Ila nikikutazama wewe sijaona kama unaweza ukawa ukafanana na wale vijana ambao wanaweza kuwa na uhuni mwingi, mambo mengi sijaona. Kwa sababu hata ndugu yangu pia najua hana hayo mambo. Wanasema ndege warukao pamoja hufanana. Kwa hiyo ninyi nyote mnafanana. Na kama unaondoka unaenda kujitegemea sasa, pambana. Pambana, muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuna hata siku moja Mungu akamtupa anayemuomba. Ukampigia goti, ukamlilia kumwambia Mwenyezi Mungu nisaidie. Leo kakupa kwako na kwenda kujitegemea, basi muombe akupe hatua nyingine, umiliki na vingine. Nadhani unanielewa.
Nashukuru sana Davi kwa kuonesha ukarimu wako.
Kwaga na dosari nimebaki.
Mbona unacheka Sheivani?
Nimefurahi kwa sababu moja. Unajua kila ninapokuona kwangu mimi nakuwa najisikia mtu naongeza baadhi ya vitu katika mwili wangu.
Hata mimi pia nafurahi pia kukuona hivi. Nimefurahi kuona tabasamu lako limerudi ndugu yangu. Hongera sana. Pia pole kwa changamoto ulizopitia. Naamini umekubali kuanza kula sawa. Kuna kitu kimoja nataka nikazie. Mimi nadhani nitaongea machache, ila shika mengi sana dada yetu V hapa. Davi kaongea vitu vingi sana vya msingi. Ila ninachokuomba huko unapoenda kuanza maisha yako, usije ukatusahau tena huko. Okay Shevani, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Sawa kaka, nimefurahi sana rafiki yangu.
Na pia nimekumbuka. Nadhani unapoenda huko utapata simu nzuri. Maana ulinisumbua sana kipindi cha kati. Bwana ndugu yangu, hala hala. Maisha yakiwa mapya, ukaanze kila kitu kiwe kipya. Sio tena simu betri bovu, sijui namna gani vipi. Naamini umekuwa Shevani mpya kabisa. Nakutegemea kaka.
Nakumisi sana kipenzi cha mama, mwenzako niko doro au mnyonge sana, nakumisi sana kipenzi cha mama, mwenzako niko doro.
Brother, yaani umekuja tena? Yaani nimeacha mambo yangu nikajua una issue ya msingi afu nakutana na wewe tena. Wewe unadhani tutafanya biashara gani? Yaani au unakuja tena kwenye masuala yale ya mke wangu that time ulimsumbua?
Najua utakuwa unanifikiria kwa ubaya, lakini ujio nilokuja nao si kwa ubaya. Hata simu nilokupigia sikuona moja kwa moja ili nikueleze kwamba mimi ni fulani, haitokuwa rahisi kama kufika kwa wakati hapa. Nadhani ungekataa bro. Naomba uchukue japo dakika chache kunisikiliza, maana sisi ni binadamu, haina haja kila siku sisi tu tunagombana wanaume. Kuna leo na kesho.
Unamaanisha nini?
Uko sawa kunielewa, japo itakuwa ni ngumu sana, lakini naamini kwamba kwa maneno machache nitakayosema nadhani utakuwa umenielewa ama utaelewa maneno yangu. Blaza, mimi nimekuja hapa ili tuongee. Na mimi katika station za nyuma mimi na wewe tulikuwa hatuna maelewano kabisa, na mpaka hapa tulipo. Usije ukanifikiria kwamba nimekuja kwa zali au kila siku kugombana. Hapana, sisi ni binadamu, hatuwezi tukagombana kisa mwanamke. Na mwanamke hata katika mtu amekufa hawezi kutegemea kwamba mwanamke ndio atakaye kuzika, lakini sisi wanaume ndio tunaweza tukazikana. Kingine bro, mimi kuhusu yote hao nisha forget, nishasahau. Nishasahau kabisa kuhusu mwanamke. Mimi nishachana naye. Sasa hivi mimi nimeamua kuendeleza na maisha yangu. Nyie pia nimewachia maisha yenu muendelee. Kila mtu afuate ya kwake. Pia blaza, katika maisha hata kama huna pesa kiasi gani, ila upendo ndo kitu katika maisha. Kwa sababu gani? Unaweza ukaona kila kitu katika maisha, lakini kuna siri kubwa Mwenyezi Mungu sisi ametuandalia ambacho ni sawasawa na siri ya kila mtu mwanadamu. Mimi kuna leo au kesho naweza nikapata ajali, lakini mimi na wewe tukiwa tuna bifu lazima utanipita, hauwezi kunisaidia. Lakini mimi na wewe tukiongea na tukaweka sawa, tunaweza tukasaidizana. Hakuna haja sisi ya kusema kwamba sisi tuwekeane mabifu, tununiane. Sisi ni wanaume, tuongee aishe bro. Maana aya, unaweza kuwa una pesa hiyo, si una, ukisema kwamba ujivunie pesa ukawa na kila kitu, siku ya kufa mali zote utaziacha. Lakini hao watu ambao walioko chini ndio watu ambao wanaweza wakakuzika wewe, ambao walioko juu matajiri ambao ndio wanaosema wenye pesa, hata pengine kwenye msiba hata wasifike. Haina haja ya kununiana bro.
Nashukuru sana. By the way, nilifikiri umekuja na shari na ningekushangaa sana kwa sababu ungekuwa umekuja wakati mgumu, nishakukataza, lakini nimejisikia vibaya kwa kuongea maneno mazuri sana yenye hekima. Huenda na mimi mwenyewe pia nilikuwa nakosea kujigamba mbele yako, tena nimekuchukulia mkeo.
Wala usijali. Na mpaka nimefika hapa, lengo mimi na wewe tuongee aishe. Nimefurahi pia saa kwa kunielewa, kunisikiliza na kunipatia nafasi, japo umepoteza muda wako. Najua uko busy sana. Wala ondoa shaka kuhusu hilo. Maana mimi na wewe saa tunaweza tukasaidizana na mengine. Kuna muda itafika mimi na wewe tutasaidizana mengi zaidi.
Nisiwe muongo, yaani wewe ni moja ya vijana ambao wenye busara na sikutegemea kama tungeongea maneno mazuri kama haya. Na mimi ni msichana, ni mtu ambaye amenipenda, the same times wewe mwenyewe pia alikupenda. Kwa pia mwenyewe pia anaweza akaniacha au tukaachana, lakini mimi na wewe tunaweza tukakaa muda mrefu tukafanya biashara. Siku nyingine kuna usemi mmoja, kuna mtu alishakwambia usimkatie tamaa binadamu au mwanaume ambaye hajafa. Kwa hiyo ina maana kubwa sana. Kwa kama umekuja kwa busara hii, mimi kiroho safi, tuko pamoja, na kama if you have something to share with me utanambia, na ninaweza pia na kukusaidia kwenye issue ndogo ambayo nitakuwa na uwezo nayo.
Sawa. Nimefurahi sana pia. Naamini kwamba ninachokuambia kwamba mwanamke mpaka ameamua kukupenda wewe, ujue kuna kitu mimi alikikosa kwangu. Inachotakiwa tumpende, mjali, mkee sana. Na naamini kwamba nadhani mimi niishie tu hapa, lakini nimebless sana, nimeforget.
Wewe unifunze nini maana ya upendo, tena ukanilevya sana na lako pendo. Wewe unifunze vya siri vya gizani vitendo, mpaka mashabiki zangu wakasema skendo. Ah, siwezi, ah, siwezi, ah, siwezi, ah, siwezi. Ona sani achana nakosa, ona sani kiukweli nasota mi, ona sani achana nakosa, ona sani sina la kusema, ona moyo wangu nenda mbio, sina kimbilio, nangaika mimi.
Key.
Mm. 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 Hey, nitakuimbia wimbo wa salamu ni utume kwako wewe. Mm-mm. Duara na mzingo kote sina hamu, kisa penzi lako wewe.